Vipande 30 vya fedha au cheo, na kamwe huwezi ukafanya hivyo. Ni dhahiri sasa ya kwamba umekubali kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au chao, kama ambavyo
Nimeuzaje sasa? Nimeuzaje?
watu wanavyosema
Sasa nimeuzaje? Nimeuza wapi utu wangu?
ya kwamba umenunuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
How?
Ndio tueleze sasa.
Sasa huyo anayesema kwamba mimi nimeuza, niambie nimeuza kwa shilingi ngapi na nimemuuzia nani?
Na mimi nilitamani kufahamu hilo,
Kwa sababu cha kwanza watu wanapaswa wajue nchi hii ni nchi ya kidemokrasia ya mfumo wa vyama vingi, na moja ya ku-exercise democracy ni mtu kuhamia chama anachokitaka. Kuna watu wamehama kutoka CCM kwenda upinzani, sijui nao wao waliuza kwa vipande gani, na kuna watu kama sisi tumehama kutoka upinzani kwenda CCM. Alafu haya mambo unapozungumza lazima yaweke katika muktadha. Kwa mfano, watu wanasema ulisema ukihama Chadema tuchome nyumba yako. Ni kweli nilisema hayo maneno, lakini hayo maneno hawaweki katika muktadha. Nilisema wakati ule watu wanaacha udiwani, wanaacha ubunge, ndio nilikataa. Na nirudia hata kumnukuu Lissu. Watu wanaposema kwamba huwezi kuhama Chadema, ni ujinga kuuliza swali kama hilo. Siwezi kuhama Chadema vipi? Nategemeana.
lakini ulitamka mwenyewe, haukutamkiwa mchungaji.
Ndio nasema, nisikilize vizuri Odemba. Weka katika muktadha. Yaani kwa mfano, huwezi kusema mkono huu siwezi kuutoa, utakaa tu, kama kuna moto si nitautoa. Sasa haya mambo niliyazungumza wakati ule watu wanaachia udiwani, wanaachia ubunge. Na kweli mimi ubunge wangu niliumaliza miaka yote 10. Kwa hiyo mimi ni mchezaji.
Kwa hiyo ile kauli ilikuwa wakati ule ukiwa mbunge.
Nilisema kwamba sitahama. Sasa nakuja kwenye hiyo ya kusema huwezi kuuza utu wako. Utu wangu mimi nilikuwa nasema siku natoka gerezani. Nilikuwa natoka gerezani, nimeletewa magari ya Ikulu niende Ikulu, ndio mimi niligoma.
Ulipoenda Ikulu.
Lakini hiyo sio ilikuwa ni kauli ya kwamba chochote kikitokea siwezi kuondoka. Na la pili, na sio ibadilishi, na la pili kwa haimaanishi kwamba mimi kuendea CCM maana yake nimenunuliwa.
Kwa hiyo unaibadilisha sasa hivi,
Hiyo ni tusi la hali ya juu sana. Kwa sababu kama ni fursa za kununuliwa zilikuwepo kubwa zaidi. Mimi sijanunuliwa, nimehama baada ya chama cha Chadema kupoteza misingi. Uongozi wa Chadema hauna misingi hiyo. Na ndio maana unamuona hata Tundu Lissu hapa anasema kuna rushwa ndani ya chama. Chama cha Chadema kimepoteza misingi ya haki, misingi ya demokrasia, misingi ya kutunza mali ya umma. Tuna kiwanja hapo, kulikuwa na kiwanja kikubwa tukiko hapo Kibaha hapo. Hiki kiwanja kuna watu wachache tu wanajisombea mchanga wako, ndio chawa wa mwenyekiti wanasomba michanga huko wanauza. Hayo mambo hayazungumzwi. Yako mengi ndani ya chama. Haya mambo kamekuwa kasako sika tumehama kwa ajili ya hiyo. Lakini mtu hii ni mahasimu wangu wanajaribu kuni, mimi I'm not a stock on the shelf. Mimi sio bidhaa niko dukani nauzwa. Nauzwaje? Mimi sijatumiwa vipande 30 vya fedha. Mimi nimehama mwenyewe.
na bado unaamini ya kwamba huwezi kuuza wako kwa vipande 30 vya fedha au cheo.
Siwezi kuuza utu wangu. I'm valuable and precious. I'm not for sale. Siwezi kuuza utu wangu. Mimi ni mtu ambaye nikijua kweli naisimamia kweli. Na ninakuwa kama yule Paulo alivyoijua kweli ya Kristo, alipambana kweli kweli, kama ambavyo sasa nimeona uongo wa Chadema, nimeona utapeli wa uongozi. Siwezi, haiwezekani kosa linalofanywa na CCM watu walishangilie, alafu kosa hilo likifanywa na mtu wa Chadema utasikia Msigwa sasa Chadema usingekuwa unaisema vizuri, useme sirini. Nikamwambia I'm not that type. Kama tuliwakosoa CCM kwa rushwa, rushwa haina rangi. Anayepokea rushwa awe wa Chadema, awe wa kanisani, awe wa CCM, anakemewa hivyo hivyo.
Kuna watu wanasema ya kwamba sasa umekuwa ni chawa wa Chama cha Mapinduzi na chawa wa Rais Samia. Ni kweli
Au ni mahasimu wangu ambao wameamua kuona nipa kila aina ya majina.
ambao
Na nilitegemea hiki kitu kitakuwepo.
kwamba uitwe chawa.
Watu watasema, watu wataniita chawa, wataita msaliti, wataita nimekula rushwa, lakini hivyo ni vitu kwangu huwa vinisumbui kabisa. Nina ngozi ngumu ya kisiasa.
Na wewe ni mpambe, sio mpambe wa Samia, na chawa sio chawa.
Nachoweza kusema mimi sio mpambe. Mimi ni kada, mimi naamini Mheshimiwa Samia Suluhu hatengenezi chawa. Yeye kama mwenyekiti anatengeneza makada. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ninakuja na facts. Kwenye mikutano yangu kama umenisikiza, nina facts. Chawa hawana facts. Chawa wana upambe. Mimi nina facts. Nimekueleza mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu uchumi, kuhusu michezo, Kuhusu mahusiano ya kimataifa. Hizi facts kama mimi ni chawa, wajitokeze Chadema au mtu yoyote azipinge kama hizi facts ninazoziweka mezani ni za uongo. Mimi ni mtu naye reason, sisimami tu kusema vitu ambavyo havipo, ninakuja na takwimu.
Wakati ukiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ulipigania sana upatikanaji wa katiba mpya ndani ya taifa hili. Kwa mara kadhaa Chama cha Mapinduzi awali walisema ya kuwa katiba mpya sio kipaumbele cha chama chao, na walienda mbali zaidi wakisema kwamba wakunadi kwenye ilani ya chama chao cha uchaguzi ya kuwa wataleta katiba mpya. Alianza mtangulizi, akaja hata Rais Samia, na mpango huo wa kupatikana kwa katiba mpya kwa sasa ni ndogo sana. Je, bado unaamini ya kuwa taifa hili linahitaji kuwa na katiba mpya?
Naamini kabisa hata Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba tunahitaji kuwa na katiba mpya.
Na unahisi ya kwamba kutopatikana kwa katiba mpya inachangizwa na Chama cha Mapinduzi?
Mimi nadhani kutopatikana kwa katiba mpya kunachangizwa na vyama kama Chadema, kwa sababu wao wenyewe wanataka katiba mpya, wao wanashindwa kuishi kwenye katiba.
Ndio
Kwa hiyo wale wanaopiga kelele, waliotangulia kudai katiba mpya, watu kama kina Freeman Mbowe hawana sifa za kudai katiba mpya, kwa sababu hiyo ya kwao hawaitekelezi. Kwa hiyo watu waliotangulia wajitokeze watu safi wanaoishi katika hayo wanayoyasema, wananchi watawaelewa. Ndio maana wanaimba huu wimbo ambao wananchi hawawaelewi, kwa sababu hawaonyeshi. Hauwezi kuwa mwenyekiti mwenyewe peke yako miaka zaidi ya 20, unang'ang'ania vitu vyote mwenyewe, unasema demokrasia, wewe mwenyewe huna demokrasia, unakosa uhalali wa kuikosoa serikali yako madarakani. Katiba mpya inahitajika, lakini waliobeba hicho kitu kukitaka wapatikane watu wengine walio bora. Na ndio maana hata Yesu kwenye Biblia anatumia mifano ya Yesu Kristo. Ningejua ya kwenye Korani ningeinukuu. Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtauona ufalme wa mbinguni. Ili uingie mbinguni lazima haki yako izidi ya Mafarisayo. Na hawa wanaodai katiba mpya, wao usafi wao lazima uwe mkubwa kuliko wa CCM.
Hivyo upatikanaji wa katiba mpya kwa sasa unavyosema inakwamishwa na Chadema na sio CCM tena kama ulivyosema awali, Mchungaji Peter,
Inakamishwa na baadhi ya watu wa Chadema ambao hawako safi.
na sio CCM kama ulivyosema.
Yaani watu walio safi wangetangulia mbele kuonyesha usafi wao, wangewa attract watu wengi wawaunge mkono.
Uko tayari sasa kwenda kuiambia chama chako ya kwamba Watanzania wanahitaji katiba mpya?
Nimeshasema Chama cha Mapinduzi na chenyewe kinaunga mkono katiba mpya, hakipingi. Sasa nitawaambia nini kitu ambacho kiko tayari?
Kwa nini sasa?
Na mchakato wa katiba mpya actually ulianzishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio jambo jipya kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo wakati ulipokuwa unasema ya kwamba Chama cha Mapinduzi wanakwamisha upatikanaji wa katiba mpya wakati ukiwa Chadema, au kujua ya kwamba mchakato huo umeanzishwa,
Kaka, si nimesema sasa hivi kwamba nuru imeniangazia? Au nianze kurudia tena?
kwamba kwa wakati ule ulikuwa mjinga,
Nuru imeniangazia yale mambo ambayo knowledge ambayo nilikuwa sina wakati ule.
kwa wakati ule ulikuwa mjinga, ulipokuwa Chadema ulikuwa ni mjinga, Mchungaji Peter Msigwa.
Yes. Kwa kipindi nilikuwa sina ufahamu, nimeongezewa kupata ufahamu, nimegundua kwamba napigania vitu ambavyo havipo, nadanganywa.
Na hivyo
Kwa hiyo hata wewe kuna level ulikuwa mjinga, ndio maana ulikuwa unasema moja kutoa mbili haiwezekani. Baadaye ujinga ukaondoka, ukaelewa kwamba kuna moja kutoa mbili inawezekana. Kwa hiyo kila mtu katika maisha ni mtu mjinga tu ambaye ni mpumbavu tu ambaye hawezi kubadilika.
na unajua
You make a decision.
na wewe
Nirudie tena kwa msisitizo. We make a decision based on what we know. Na vile ambavyo tunavyovijua sio hivyo tu tunavyopaswa kuvijua. Kwa hiyo kuna wakati unatoa maamuzi ya sasa kulingana na knowledge information ulizonazo, ukipata knowledge zingine. Na ndio maana kuna watu wengine, bwana samahani, nilikuhukumu kwa makosa, nilikuwa sijui. It does happen in politics, kwenye uchumi, kwenye maisha ya kawaida vitu vinatokea.
hivyo unajuta kuwa mjinga kwa miaka yote hiyo ndani ya Chadema.
Sijuti, nilipata experience. Nimepata experience, ndio maana saizi hapa nimesimama na wafundisha wengine kwamba haya naye yaona na wenyewe wajifunze, wayaone.
Na
Kwa hiyo hii Mungu amenipitisha humo ili niwe chombo cha kuwafundisha na watu wengine. Chadema sio kanisa wala msikiti. Chadema inaongozwa na watu kama ambavyo system inaongozwa na watu, ACT inaongozwa na watu. Ndani ya vyama hivi kuna watu wema na wazuri. Watu wasione kwamba vyama vya upinzani ni malaika.
kati yako na Chadema nani amepoteza?
Hapana. Nadhani Chadema wamenipoteza mimi.
Na unahisi ya kwamba bila wewe Chadema haiwezi kaenda?
No, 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 no. Nobody is indispensable. Hakuna mtu ambaye habadilishiki. Lakini unapokuwa na timu huwezi, kiongozi mzuri anapimwa na timu iliyomsurround.
Sasa ukiangalia Chadema iliyobaki pale, amebaki Lissu na Heche.
Au tu ndio wenye akili Chadema.
Na Lissu naye anasema chama kinarushwa. Lissu anasema hoja za Msigwa zijibiwe. Angekuwa haoni kama nina hoja, angesema huyu Msigwa anapiga kelele. Heche naye anasema hoja za Msigwa zijibiwe. Kama zingekuwa hao ni watu prominent ndani ya chama. Na mimi kwenye chama sio kwamba nimekuwepo juzi. I know a lot ndani ya chama. Wakina Mnyika katibu mkuu anamaliza miaka 5 toka ametolewa katibu mkuu, hajafanya ziara hata moja kwenye jimbo lolote nchini zaidi ya kualikwa. Hicho chama tutakijengaje? Kwa hiyo kiongozi anapimwa na watu wanao
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.